Mambo ni vipi mtu wangu wa nguvu, auishi uko poa kinoma noma, na mimi niko poa pia. Leo nakusogezea mzigo huu hapa unaitwa Cargo, moja kati ya movie kali za kizombi ambazo nimekutazama ni hii hapa, kwani ina story kali sana. Nisikilize kwanza mwanzo mpaka mwisho, alafu niandike maoni yako hapo chini. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaweza kuonyesha hii kapo ya Andy pamoja na Kay wakiwa na mtoto wao mwenye umri wa mwaka mmoja tu ambaye anaitwa Rosie. Sasa mji huu wa Australia umevamiwa na kirusi ambacho ndani ya masaa 48 ukikipata unabadilika na kuwa zombi. Hivyo familia hii yenyewe imeamua kuishi kwenye lifeboat, kwani nchi kavu virusi hivi vimetapakaa sana. Sasa wajomba wakiwa wanatafuta sehemu salama ili watulie, Andy anaona watoto wakiwa wanacheza pembezoni mwa mto, anapungia, lakini baba yao hakutaka mazoea na mwamba, akatoa bastola. Andy akakausha na kuendelea na safari yake. Na sasa humu ndani ya boti msosi umekata. Kay anamwambia mume wake wakatafuta chakula nchi kavu. Mjomba anapinga, kwani anaogopa haya machafuko ya virusi katika nchi kavu, lakini good luck wanafanikiwa kuona boti ambayo imetelekezwa. Andy anaenda na anafanikiwa kupata chakula pamoja na vinywaji, lakini wakati anachukua vitu hivi alisikia sauti ya zombi mule ndani ya ile boti. Mjomba akatoka chapu na kurudi kwenye boti yao. Anafika huku anampatia mke wake chakula, ila bidada anaonekana kama hajaridhika na hiki chakula. Mjomba anamtuliza na anamwambia kwamba mambo yatakuwa sawa suni tu, alafu mjomba yeye anaenda kupumzika. Ila sasa hakumwambia bidada juu ya kile au ile sauti ambayo alisikia mule ndani ya ile boti. Bidada kutokana na tamaa yake akaamua kurudi kwenye ile boti wakati mwamba amelala. Akaingia ndani ya boti na akiwa hana hili wala lile akang'atwa na zombi mmoja. Sasa Andy akaamka, kisha akamchukua mtoto wake na kuanza kumtafuta mke wake ndani ya hii boti yao. Mjomba akaona damu, kisha akamkuta Kay akiwa anajaribu kujitibu, kwani ameng'atwa na zombi mguuni na damu inamtoka. Bidada huyu anaamua kuvaa bracelet ambayo inaonyesha masaa mangapi yamebakia kabla ya kubadilika kabisa na kuwa zombi. Na sasa baada hali kubadilika na kuwa tete kwa bidada, familia hii inaamua kwenda nchi kavu kutafuta matibabu. Upande mwingine huko Thomi ambaye ni bwana mdogo anaonekana akiwa anachora picha, kisha baada hapo anaonekana akiwa amebeba sungura ambaye ameshakufa, alafu anamtupa kwenye korongo. Na baada ya kutupa tu, mlio wa mto ukasikika mule ndani ya lile korongo, ikionyesha kwamba kuna kitu ambacho bwana mdogo huyo anakilisha. Upande mwingine huko Andy na familia yake wamefanikiwa kupata gari ambayo imetelekezwa, wajomba wanaichukua na kuondoka nayo. Wanafika sehemu wanasimamisha gari ili Andy asome ramani ya wanapoelekea. Kay naye anashuka, alafu anabadilisha Rose diaper, lakini ghafla Kay anaanguka na anatapika damu, kwani vile virusi vinazidi kusambaa ndani ya mwili wake. Andy anashuka chapu, kisha anamtuliza bidada, na baada hapo safari inaendelea, lakini Kay anaonekana akiwa anabadilika na kuwa zombi taratibu. Upande mwingine huko Thomi anatupa nyoka katika lile korongo, ila leo hii hakuna mlio ambao ulisikika. Turudi upande mwingine huko Andy akiwa anaendesha gari anakuwa distracted na zombi mmoja ambayo alikuwa anapita barabarani, hivyo anagonga mti na kupoteza fahamu. Na mjomba anapoamka anamwangalia mke wake na anamkuta ameshabadilika kabisa na kuwa zombi. Mjomba anaogopa na anajaribu kusepa na mtoto wake, ila kwa bahati mbaya Kay anamng'ata mkononi. Na baada ya purukushani hizi mjomba anafanikiwa kutoka ndani ya lile gari, anavaa ile saa ya kuhesabu muda. Sasa mtoto anaanza kumlilia mama yake. Andy anamtuliza kwa kujipulizia perfume ya mama yake, na kwa mbali anamwona yule mjomba ambaye alisababisha hii ajali. Mjomba yupo tayari kupambana na huyu zombi, ila ghafla Thomi anatokea na kisha anakata mkono wake na kutoka damu. Hivyo yule zombi anamfuata bwana mdogo, kumbe huyu zombi ni baba yake na Thomi. Okay, sawa. Andy anaamua kutembea, na baada ya kutembea kwa muda mrefu anafanikiwa kufika katika shule moja hivi na anamkuta mwalimu ambaye amestaafu. Mwalimu huyu anaitwa Eta. Mwalimu huyu anamsafisha jeraha lake na anamwambia kwamba walale hapo. Lakini usiku huo Andy aliona moto ambao uliwashwa nje na watu wa kabila la kina Thomi na wanamtafuta bwana Thomi, ila mjomba akaamua kupuuzia tu. Asubuhi inapofika Andy anamkuta mtoto wake akiwa na yule Madam Eta. Bi mkubwa huyu anamwomba mwamba akiwa anaendelea na safari yake basi amtafute na kumsaidia Thomi pamoja na baba yake. Pia anamwambia mjomba awe makini na wale watu wa kabila la kina Thomi, kwani wao wanaua mtu yeyote ambaye yuko infected na virusi hivi. Na baada ya mazungumzo haya Andy anaamua kuondoka na kuendelea na safari yake. Na kweli kabisa baada ya kutembea kwa muda mrefu anafanikiwa kumpata Thomi, lakini baada ni kwamba baba yake na Thomi ameshakata moto. Mjomba Andy anamtuliza bwana mdogo, lakini show ni show, dakika zimebakia chache sana, Andy na yeye atageuka na kuwa zombi. Ila Thomi anakubali kumsaidia mwamba ili waende kwenye ile lifeboat yao. Wajomba wanafika huku sasa, Andy anaenda kuona ile familia ambayo ilikuwa karibu na mto. Anakuta mjomba na yeye tayari ameshakuwa infected na vile virusi, na anamwambia Andy kwamba anataka kujimaliza yeye pamoja na familia yake, na katika bastola yake kuna risasi 6, wao watazitumia 4 na 2 zitakazobakia atamwachia Andy pamoja na mtoto wake. Andy anajaribu kumtuliza mjomba, ila ngoma bado ni ngumu, na kweli kabisa Andy anapoamua kuondoka, kabla hata hajafika mbali, anasikia mlio wa risasi, ikimaanisha kwamba mjomba ameshajimaliza yeye pamoja na familia yake. Andy na yeye anachukua bastola, anataka kujimaliza yeye pamoja na Rosie, ila Tommy anatokea na anamwambia kwamba yupo tayari kurudi kwenye familia yake, hivyo aende naye na kumwacha Rosie pamoja na watu wa kabila la kina Tommy. Andy anakubali, na wakiwa wanaendelea na safari, hali ya Andy inakuwa ni tete. Mjomba anamwambia Tommy amwangalie Rosie, alafu mjomba kwa kuogopa asimzuru mtu yeyote anaweka gadi mdomoni kwake ili asiwe na uwezo wa kung'ata. Alafu wanachukua nyama kisha wanaifunga kwenye mti, kisha anawabeba watoto wote wawili na safari inaendelea, ila Andy tayari ameshabadilika na kuwa zombi, na kwa mbinde kabisa wanafanikiwa kufika kwenye kabila la kina Tommy. Tommy na Rosie wanaokolewa na mwanajeshi mmoja anataka kumaliza Andy, ila Tommy anamtuliza, kisha anapuliza perfume ya K na Andy anapoinusa anahisi kwamba Rosie yupo sehemu salama. Alafu baada hapo Tommy anawaruhusu wajomba wampumzishe mwamba, hivyo Andy anauliwa. Rosie na yeye analelewa na kabila hili la kina Tommy, na huu ndio kwa mwisho wa huu mzigo. Asante kwamba umenisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikukumbushe tu, in case kama bado hujasubscribe, basi bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi za movie zote punde tu ninapozipandisha. Mimi naitwa Dula Kid, asante.